Kutana na Nasra Joseph, mwalimu wa mazoezi ya viungo, gym trainer. Na huenda imezoeleka idadi kubwa ya walimu wa gym ni wa kiume, ila kwa Nasra haiko hivyo. Kila saa 11 alfajiri utamkuta sehemu yake ya kazi akiwafundisha wanawake kwa wanaume namna bora ya kufanya mazoezi. Pamoja na kuwa mazoezi ni afya, ila kwa Nasra ameyafanya kuwa sehemu ya maisha ya kipato chake, na kuna muda huwafata watu majumbani ili mradi tu ufike bei yake. Japokuwa kwa sasa Nasra ni mwalimu wa mazoezi Fortest, ila moja ya malengo yake ni kumiliki gym yake ya kisasa siku za usoni. Mara nyingi wewe umekuwa ukitrain au ukiwafundisha watu wa aina gani? Kwa sababu tunaamini kuna wa kike na wa kiume. Wewe unadili sana na watu gani?
Mimi nadili na watu wote, ila asilimia kubwa nadili na wa kike. Yes, kwa sababu nafanya yoga shape. Yes, mara nyingi sana nadili na watu wa kike.
Watoto wa kike.
Yes.
Mazoezi yana umri?
Kuna mazoezi ambayo mtu mzima umri ulioenda hawezi kufanya, iza kwa uzito wake au anaanza kufanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo haruhusiwi kufanya, kuna mazoezi fulani haruhusiwi kufanya, ila kuna mazoezi fulani anafanya.
Okay.
Kwa hiyo mazoezi hayana umri isipokuwa yanatofautiana namna ya kufanya.
Kwa mtu ambaye ndo kwa mara ya kwanza, yani amefika gym kama hivi, ni vitu gani vya mwanzo ambavyo anatakiwa kuvizingatia?
Cha kwanza awe ameamua kufanya mazoezi, kwa sababu kuna mwingine anakuja tu anafanya siku mbili ameondoka. Lakini ukiamua kufanya mazoezi maana yake atakuwa ni maisha yako, yani lifestyle yako endelevu, kwa sababu hata ukiwa hauko gym unaweza kufanya nyumbani, hata kama uko eneo ambalo ni geni unaweza kufanya mwenyewe. Mazoezi kwa mtu anayefika lazima kuna aina ya mazoezi ambayo anaanza nayo. Anaweza akafanya kutembea kwenye mashine au akaruka kamba, inategemea pia na uzito kwenye kuruka kamba. Kwa hiyo kama ni uzito mkubwa maana yake anaweza akatembea kwenye mashine akafanya na mazoezi ya kawaida madogo madogo machache, hivyo hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda maana yake kuna mazoezi ambayo yanabadilika.
Okay.
Yes.
Atadumu kwa muda gani hapo?
Anaweza akadumu kwa wiki 3 mpaka mwezi, kutokana na yeye jinsi alivyo. Kama ana uzito mkubwa sana anaweza akadumu kwa mwezi. Kama kawaida anaweza akadumu ndani ya wiki 3 akabadilishiwa mazoezi.
Kwa namna ambavyo nimeelewa inategemeana na uzito wa muhusika, eh? Ndivyo ambavyo mazoezi yatakuwa, sio?
Ndio.
Okay. Kwa anayetaka kupungua mathalan, ana mwili mkubwa anataka kupungua, vitu gani ambavyo anapaswa kuvifanya?
Anapaswa kuzingatia asilimia kubwa ya chakula anachokula. Kwa sababu ulaji wetu wa Tanzania wengi ni mbovu. Kwa hiyo anaweza akafanya mazoezi na bado ulaji wake ukawa mbovu na asipungue uzito. Kwa hiyo atazingatia cha kwanza chakula, afu then atazingatia na mazoezi. Ile discipline ya mazoezi anayofanya itamfanya a lose weight.
Ni mazoezi ya aina gani ambayo mtu pengine anataka kupungua au anatamani kupungua anapaswa kuyafanya?
Kuna mazoezi aina nyingi, lakini kuna ile cardio inapunguza sana mazoezi, kuna kuruka kamba, kuna kukimbia kwenye mashine au kukimbia barabarani, lakini kwa usalama zaidi bora ukakimbia kwenye mashine. Kwa hiyo mazoezi hayo na mengine mengine yanaweza yakafanya mtu akapungua uzito.
Mtu anayefanya mazoezi, yani ni vitu gani vya ziada ambavyo anakuwa navyo tofauti na mtu ambaye hafanyi kabisa mazoezi?
Mtu anayefanya mazoezi kwanza yuko active. Ana spidi zaidi ya yule mtu ambaye hafanyi mazoezi. Na mzunguko wake wa damu unakuwa mara nyingi zaidi kuliko yule mtu ambaye hafanyi mazoezi. Hata kwenye upumuaji, yani ile pumzi ni tofauti na mtu ambaye hafanyi mazoezi. Kwa hiyo ni faida kubwa sana anayopata mtu anayefanya mazoezi.
Watoto wa kike katika kufanya mazoezi kwao inasaidia nini yani kwao?
Inasaidia vitu vingi. Kwa mfano hata mtoto wa kike akiwa mjamzito anaweza pia akafanya mazoezi. Katika kufanya mazoezi itamsaidia yeye katika kujifungua mtoto yule. Anajifungua akiwa na afya na yeye bila tatizo lolote. Kwa sababu asilimia kubwa saizi kinachopelekea watu wengi kushindwa kupush mpaka wakaenda kufanya operation, maana yake ni ile kwamba hana pumzi. Kwenye kupush tunatumia pumzi. Kwa hiyo unajikuta hana pumzi, lakini akifanya mazoezi maana yake anakuwa na pumzi ya kutosha. Kwa hiyo itampelekea atajifungua kwa haraka kwa mtoto wa kike. Na faida nyingine ambazo ni za kawaida tu, zingine ni za ndani kabisa, kwa hiyo zinaweza zikamsaidia zaidi.
Ni mazoezi gani ya mtoto wa kike ambayo asilimia kubwa anashauriwa au nyie mnamshauri ayafanye?
Mtoto wa kike inawezekana anataka ku lose weight au anataka ku gain. Yeah, mwingine anataka kutengeneza shape. Yani sasa hapo inategemea. Kwa hiyo kama kuna anataka kutengeneza shape, kuna mazoezi ya kutengeneza shape, kuna squat, kuna yoga shape, kuna yoga ya kawaida ya mwili.
Na mazoezi mengineyo. Alafu kwa huyu anaita kulose, maana yake atafanya mazoezi ya kulose. Kwa hiyo atafanya cardio, atafanya hizo squat, maana zenyewe zinasaidia kulose weight.
Na hii inatakiwa iwe mfumo wake wa maisha yani kote.
Ukihitaji body yako iendelee kukaa vizuri, maana yake itakuwa lifestyle yako. Na ukiyapenda mazoezi, sidhani kama unaweza kuyaacha.
Kuna mtu mwingine of course anaweza akatamani, lakini ikatokea labda ni muda kwake ikawa ni changamoto. Labda mnamshauri mtu wa aina hii walau kwa siku atumie muda gani kufanya mazoezi?
Kama unayapenda mazoezi, huwezi ukakosa muda hata dakika 45 kwa siku. Kwa sababu maisha yetu ya kawaida, mtu mwingine labda anapenda sana kulala, lakini huwezi ukakosa dakika 45 kama umeamua kufanya mazoezi na umeyapenda. Hauwezi ukakosa hizo dakika. Yeah, unaweza ukafanyia nyumbani kama nilivyosema, unaweza ukafanyia sehemu yoyote, hata kama uko safarini, unaweza ukafanya sehemu yoyote. Kwa sababu hata kuruka kamba ndani ya dakika 45 ni mazoezi umefanya.
Watu wako ambao unawatrain sana ni watu wa umri gani?
Ni watu wazima kidogo.
Sasa na ni mafunzo maalum ambayo unatakiwa uwe nayo ndio uweze kuwatrain watu ama inakuwaje?
Nahitaji muda pia wa ziada. Naweza nikakufundisha wewe sasa hivi, kesho nikakwambia lile zoezi la jana. Kwa hiyo kama hauko makini kwamba zoezi la jana nilokufundisha, kwamba tunalirudia, huwezi ukawa tayari kuelewa kwamba unaweza kutrain mtu. Lakini kama unasikiliza kwa makini, maana yake utaweza kumtrain mtu.
Kuna idadi ya watu wangapi ambao unawafundisha?
Zaidi ya 20.
Na mtu anayefanya mazoezi lazima azingatie menu, eh?
Yaani 80% chakula, 20% maana yake mazoezi. Ukitumia chakula vizuri ndio utaepukana na magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari na mengineyo.
Kuna trainer yote ambaye anakuwa wewe kama role model wako ambao kila ukimwangalia huwa unatamani at least ufikie level zake pengine?
Yupo.
Okay.
Yeah, anaitwa Odinavi.
Unadhani ni kwa nini watu wengi labda hawapendi mazoezi?
Kwa sababu hawajui faida ya mazoezi, hawajui nini maana ya mazoezi. Ndio maana hawapendi. Alafu hawapendi kufuatilia vitu vya msingi kama mazoezi. Kwa sababu bila kuwa na afya njema huwezi kufanya kazi zingine.
Ndoto zako ni zipi baada ya miaka kadhaa? Yaani unajiona unatamani kuwafundisha watu wa kina nani? Aidha labda ni watu maarufu.
Kwanza natamani kumtrain Kajala.
Okay.
Kajala anafanya mazoezi muda mrefu na anapenda mazoezi. Kwa hiyo ninatamani kumtrain Kajala na watu wengine wengine watakaohitaji kutrainiwa hata kama ni wa kiume. Yeah.
Sawa, mtu kumfata kwake akihitaji kufanya mazoezi, yani umtrain kufanya mazoezi, si ndio? Ni kiasi gani cha fedha ambacho una charge au unamlipisha?
Na sasa yale ni maelewano. Yeah. Kwa sababu ni mtu anahitaji mazoezi ya aina gani. Kwanza unamuelekeza, afu then yeye ndo anachagua ni aina gani ya mazoezi anayotaka. Kwa hiyo pale anabaki maelewano. Kama ni mazoezi magumu sana, tunaelewana. Kama ni mazoezi labda anataka nusu saa au saa zima, tunaelewana. Kwa hiyo pale ni maelewano, sio kwamba ni limit kwamba kiasi kadhaa, no.
Unawaambiaje wadada ambao pengine hawapendi kufanya mazoezi? Unawezaje kuwashawishi warudi kufanya mazoezi?
Namshauri mdada akiamua kufanya mazoezi kwanza atajipenda zaidi. Pili, afya yake ya akili itakuwa imara zaidi ya vile anavyofikiria na kuiona. Then ataepukana na vilibatumbo, ataepukana na vitambi ambavyo akivaa nguo anashindwa kuwa na confidence. Akifanya mazoezi kwanza atakuwa na shape nzuri, atapendeza, atakuwa na confidence, atavaa nguo yoyote itamkaa vizuri. Wapo wamama watu wazima jioni wanafanya mazoezi, lakini ukimtazama mtu mzima na yule binti ambaye afanya mazoezi, yani yule binti anakuwa mzee, mama anakuwa kijana.
Kuna watu ambao wanakuvutia, watu maarufu ambao wanakuvutia wanafanya mazoezi na ukiona ukiwatazama unasema yes, fulani the best.
Na wa kwanza ni Kajala.
Okay.
Kajala anapenda sana mazoezi. Quick Rocka naye anafanya mazoezi na ana discipline sana ya mazoezi. Alafu then kuna Alikiba naye anapenda kufanya mazoezi. Kuna Harmonize na yeye sasa hivi ameambukizwa kufanya mazoezi, kwa hiyo anafanya mazoezi, naona yuko ana discipline ya mazoezi. Na wengine wengine wengi. Mimi naomba Watanzania wabadilishe lifestyle. Kwa sababu ukifanya mazoezi ukala vizuri, tutaepukana na hizo foleni za kwamba mimi na kisukari, jamani huyu binti bado ana umri mdogo au huyu amefikia miaka 40 ana sukari, utaepukana. Mfano wanao, kwa mfano Mzee Kikwete sasa hivi ana umri kidogo, lakini ufanyaji wake mazoezi unamsaidia. Na hiyo utaepukana na hizo stroke za mara nyingi nyingi. Kwa hiyo umri wa mzee anaweza akakutana na mtu ambaye hafanyi mazoezi na bado ni kijana, lakini yeye akaonekana Ni mzee.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashauri Watanzania wengi tubadilishe lifestyle, tupende mazoezi, tule chakula sahihi. Mimi nadhani pale wanapaita kwenye nini moyo, hospitali ya moyo, tutapunguza hizo foleni za kwenda kujipanga pale kwamba matatizo ya moyo, si moyo mpana, hapana. Hususan kwa hii age ambayo tunaenda na mazingira ya hali ya hewa, mara kuna COVID. Kwa hiyo ukifanya mazoezi unapunguza ile hali ya upatikanaji wa hayo magonjwa. Yeah, mimi nashauri hivyo.
Sasa kwa Rais mstaafu ni miongoni mwa watu ambao wanakuvutia pia kwa ufanyaji mazoezi wao.
Kwa lifestyle yake ya kufanya mazoezi na kula vizuri ndio kunanivutia zaidi.